Ngoja nikuambie kitu cha thamani sana. Moja ya shambulio kubwa sana linalomuathiri mzaliwa wa kwanza ni eneo la nafsi yake kuuzwa. Na ndiyo maana ukifuatilia katika Biblia, nilikwambia mapema wakati tunaanza mafundisho haya, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, ukisoma ule mstari wa kwanza nenda mpaka hata wa 12 pale, ile Mwanzo 37, unakuta habari ya mtu anayeitwa Yakobo na uzao wake. Yakobo alizaa watoto 13, lakini mtoto wa 13 hakuingizwa kwenye mahesabu kulingana na mfumo uliokuwepo nyakati zile wa Wayahudi. Huyu binti alikuwa anaitwa Dina. Na baada ya huyu baba kuwa na watoto 12 wa kiume, kijana mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu ilikuwa ni ishara ya mzaliwa wa kwanza aliyetengwa kuanzilisha jambo katika ile familia. Angalia kilichotokea. Nduguze, naongea habari ya nduguze. Ninaposema nduguze, rudi kiroho, angalia ndugu katika Kristo Yesu. Nduguze ndio waliotamani wamuue. Nenda kaangalie leo kwenye huduma mbalimbali zinazoanzishwa na ambazo zinaendelea. Mapigano, magomvi, faraka, kutokupendana, kutokufurahiana, kuchukiana. Na unaweza ukasema from nowhere, but it is not from nowhere, there is a reason behind. Reason behind ambayo iko ndio hii ya kwamba nafsi ya chanzo cha ugomvi, chanzo cha ugomvi huu ni nafsi zilizouzwa. Ni kwa sababu wengi tumetoka huko tulikotoka na tulishiriki kwenye madhabahu mbaya ambazo ni chukizo, na matokeo yake nafsi zetu zikawa zimeuzwa, tukajiingiza kwenye huduma, tukaingia katika kulitumikia shauri la Mungu. Matokeo yake badala ya kupendana kama Biblia inavyosema ya kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo hata upindo wa mavazi yake, ni kama umande unaoshuka mlimani pa Hermoni, maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka. Leo hii huduma nyingi hazina baraka, sio kwa sababu kuna mapepo, nafsi zimeuzwa.